Ulinikuta kwa hiki. Wewe mdada, mbona unanisingizia?
Na uhakika na ninachokiongea. Tena ulikuwa umevaa nguo hizi hizi.
Hapana, kwa kweli. Mimi sijawahi kwenda huko na hata hiki mwenyewe mimi simjui. Hilo jina ndo nalisikia hapa kwako.
Ehe. Umfuata nini hapa?
Mimi ni mgeni, nimehamia nyumba hapo mbele. Sasa nikawa nimekaa kinyonge. Nilivyojaribu kuulizia mabinti wa mtaa ndo nikaelekezwa hapa kwako. Kwa nikaona nije tupige story. Ni hivyo tu, sina kingine mimi.
Sawa. Sikutaki ndani kwangu, toka.
Inaonekana umekaa kinyonge, afu na mawazo, unahitaji mtu wa kukupa kampani?
Hivi unanielewa au unielewi? Nimesema sikutaki ndani kwangu, toka.
Mimi ndo unanifokea au?
Unanijua kivipi yani? Mbona unataka kunichanganya?
Baba yako anaitwa Moses Salim na mama yako anaitwa Mwanaidi Fatma na una kaka wawili. Mdogo anaitwa Juma na mwingine anaitwa Halidi. Niende kuelezea au?
Kwani wewe ni nani?
Naitwa TUDOH.
Hiyo haiwezekani. Ni lazima tumfanyie jambo ajue kwamba wamiliki tupo. Hatuwezi kukaa kinyonge hivi.
Wewe unajua kwa nini nilikubali kutoka pale? Nilitaka nijue ataniambia nini yule mwanamke kuhusu yule jamaa, ili nizidi kumfahamu zaidi yeye ni mtu wa aina gani. Najua yule ni bwana wake, maana hakuna mtu ambaye anaweza kuingia vile pale ndani. Na najua na nahisi kama kuna ugomvi kati yao, maana jamaa aliingia kwa spidi sana.
Alafu ukishajua kitokee nini sasa?
Itanisaidia mimi kufanya maamuzi, maana hakuna mwanamke ambaye achepuki katika ulimwengu huu, ila kuwa na mtu ambaye anahofia kuchepuka kwa sababu ya uwepo wako kwake ni jambo muhimu sana.
Mwanangu anapenda sana kulemba mambo. Hivi unajua namtamani sana ufala.
Utampiga huyo jamaa, utamuumiza, mwisho mtaishia kuburuzana kwa vyombo vya kisheria, ila hilo haliwezi kubadili tabia mwanamke ilionaye.
Sawa, ngoja tuone hatima ya haya yote.
Naisubiri sana ile siku ambayo mimi nitakuwa mimi. Ni vile tu haujui ndani mwangu ninavyojisikia.
Wewe kuwa wewe kivipi tena?
Ujue mwanamke anapoolewa na kuanza kuunda familia yake, hapo ndipo maisha yanaanza kuleta maana kwake.
Kwamba ambao hawajaolewa hawana maisha ya maana kabisa au?
Heshima haipo. Tunachukuliwa kama watu fulani nusu kwenye jamii, tofauti na mtu ambaye yupo kwenye ndoa yake. Yaani kile kitendo cha kuolewa tu na kuitwa mke wa mtu inakuongezea hadhi na kufanya kuwa mtu wa kuaminika kwa watu.
Sidhani kama upo sahihi na huo mtazamo wako.
Kumbe mtazamo wako ni upi sasa?
Mimi nadhani heshima ya mtu huja kutokana na yeye jinsi anavyoishi. Unajua kuna watu wakubwa duniani na wamefanya mambo makubwa lakini hawajaoa wala kuolewa.
Ni uoga tu wa kuoa. Una lolote?
Sio uoga, nakwambia ukweli ujue.
Mtu achane na hizo mada kwanza, maana zinakutoaga kabisa kwenye mchezo. Na mimi leo bado sijamalizana na wewe. Kuna nini huko cha kupika? Maana nasikia njaa hatari.
Hata sijaangalia, labda wewe ndio wewe ukachungulia huko.
Sawa, tuachane na kunijua sio na vidude gani. Kwa sasa siko sawa, naomba uniache mwenyewe.
Eki ndo anakuvuruga.
Nini?
Mbona unakaa Timwenda anakupenda sana? Kwa nini usiwe naye huyu anayekupenda kuliko kuendelea kumng'ang'ania mtu asiyekuwa na shukrani?
Unanivuruga ujue.
Akili yako ndio inayokuvuruga na sio mimi.
Wewe umefahamiana vipi na Eki pamoja na Timwenda?
Nawajua wote kama wapenzi wako, na kwa bahati mbaya hakuna mwenye future na wewe.
Hakuna mwenye future na mimi ukiwa na maana gani?
Hakuna atakayekuja kuwa mume wako.
Hebu acha kunichukulia vitu vya ajabu ujue.
Maneno ya mama yako yasikufanye uishi kwenye gereza la maisha. Jitafute na uishi maisha yako mwenyewe.
Dada samani, hivi kwa mfano mimi nataka wewe uwe mke wangu, imekaaje?
Nini?
Yaani nasema kwa mfano mimi nataka wewe uwe mama wa watoto wangu, uishi na mimi safi kabisa. Vipi, unaionaje hiyo? Sipo kwenye mstari wake?
Hebu subiri kwanza. Hebu shika hii. Shika. Okay, basi. Chukua na hii. Mtoto. Okay, sawa. Hii hapa chukua.
Maisha ya wazazi wako sio maisha yako hata siku moja. Kama wazazi wako kuna magumu au neema walipitia, haimaanishi na wewe utaiishi. Mama yako hakuyafurahia maisha yake ya ndoa kwa sababu alikuwa anatamani sana kuishi na mwanaume mwenye pesa, na kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuyaishi hayo maisha. Na ndio maana kila siku alikuwa anakuasa wewe uweze kuwa na mwanaume mwenye kipato kizuri.
Kwa nini unapenda kuishi maisha maskini?
Kuna utofauti kati ya mapenzi na hali ya kipato. Kama shida yako wewe ni pesa, basi tafuta mwanaume mwenye pesa. Lakini kama unataka amani na upendo, ni lazima ukubali kuishi na mwanaume ambaye mtapendana bila kujali hali zenu za kipato.
Unaonekana ni mdogo sana kiumri. Na umejuaje yote haya?
Wewe ndio unaona hivi, ila mimi ni mkubwa sana kwako.
Eh.
Mimi naomba nikuache, ila kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki na nitakuwa nakuja kutembelea mara kadhaa.
Mimi pesa kwangu sio shida. Hivi unaitwa nani mtoto nzuri?
Naitwa Husna.
Husna. Mbona jina lako linafanana na jina la bibi yangu mzaa mama? Au ndio kuna undugu kati ya mimi na wewe?
Hapana, ni majina tu yatakuwa yamefanana.
Basi utakawa bibi yangu na wewe. Nenda mtoto nzuri, nitakupigia simu. Wewe hivi kumbe namba yako hujanipa? Niandikie namba yako hivi. Tulia. Unaweza ukawa umenipa namba za ruku. Subiri nipige simu ndio iite. Mtoto mwaminifu sana wewe.
Vipi shosti, mbona huku?
Nilikuwa nazunguka zunguka tu. Naona upo na shemeji.
Shemeji yenu wapi? Mimi nimekutana naye tu huko ameleta shobo za hela, nimeona ni upuuzi kuziacha.
Sasa pombe zikiisha wewe nitakuletea shida.
Kwani nimemkaba? Ni yeye mwenyewe ndo kanipa.
Sawa, lakini amekupa kiwa na akili timamu.
Bwana em tuachane naye. Mimi naelekea zangu nyumbani. Nisogeze basi au bado misele mingi?
Hamna, mimi nilikuwa nazunguka tu, sina hata mwelekeo maalum.
Unataka kujua mji eti?
Sitaki kuwa mgeni kwa muda mrefu.
Ah, hivi yule mteja wako mlishia wapi?
Yule yupo, ila kwa sasa nadhani kashaelewa kwamba mimi siwezi kuwa wake.
Unadhani ungekuwa unakula ungeniambia?
Sasa kama unajua mimi siwezi kukuambia, kwa nini unaniuliza?
Basi tu, sinapenda kusikiliza unavyonidanganya.
Tatizo lako unaniona mimi ni mwongo muda wote. Hivi unajua kuna siku itafanya mimi na wewe tushindwe kuelewana hivi.
Mbona umeanza kuwa serious jamani? Si ni story tu tunapiga.
Stori gani zenye vijembe ndani yake?
Hi?
Karibu. Kama nilivyokuambia hapa naishi na bro, ndio mwenye hiki chumba na saizi yuko mishemishe. Kurudi mpaka jioni.
Oh, nimefurahi kupafahamu. Ila hauoni shida kuishi room moja na kakako?
Shida inakujaje sasa?
Hasa upande wa uhuru, unajua nyie wote ni watu wazima. Sasa kakako akitaka kumleta shemeji yako, unadhani inakuwaje?
Unajua sijawahi kulifikiria hilo kabisa.
Hivi ni kweli hauna mwanamke au?
Mimi sina, kwani unajua nakutania au? Siwezi kuwa na mwanamke kwa sababu sina cha kumpa kwa sasa.
Hebu acha utoto. Sio kila mwanamke anayekuwa na mwanaume anakuwa na mwanaume kwa ajili ya pesa tu. Hapana. Unaweza ukampata mwanamke anajimudu kiuchumi na ana kila kitu na bado mkapendana na akakusupport kimaisha.
Kwenye dunia hii au kwenye maisha mengine?
Kwenye maisha mengine kivipi? Hapa hapa duniani.
Ah. Hizo ndoto za alinacha sasa.
Wewe nani amekwambia kama pombe ndio inaondoa uchovu?
Hebu acha kunivurugia ratiba. Mimi napita kwenye kale kapabu pale juu, napiga kadhaa tu nikae sawa, ndio nitarudi nyumbani kupumzika.
Sasa kama unapitia huko, hizo hela za kuagizia juisi za Musa ni bora kanipa nikae nazo, nitakupa kesho. Usije ukaenda kuzimaliza zote huko.
Sasa Hansi, mimi na wewe tumeanza kufanya biashara hii pamoja juzi tu. Umenikuta na miaka 5 mimi nafanya biashara hii. Kama mimi ningekawa na akili za kijinga kama wewe unavyofikiri, basi usingenikuta nayo hii.
Lakini hii hali yako leo imeshaanza kuwa mbaya sana bro. Lazima unakubaliana na ukweli.
Hebu fanya yaliyo majukumu yako, achana na maisha yangu. Ndio unanikwaza kweli.
Mimi sina shida. Mwenye shida ni wewe unayejaa tu baada ya kusikia stori za mademu zako.
Sasa kama unajua hizo story huwa zinatuvuga, kwa nini unazileta kwangu sasa? Furaha yako kutuona tukigombana au?
Hujawahi kujiuliza ni kwa nini zinakufanya upaniki? Ni kwa sababu zina ukweli ndani yake ambao hutaki mimi niujue.
Hivi ndio umesema mimi na wewe tunaweza tukaishi pamoja kweli?
Tutaishi vizuri tu. Ila kinachotakiwa ni wewe kuacha hizo tabia zako mbaya za kivulana, uwe mwanaume.
Kwa hiyo hayo mama yako unayoniletea mimi ndio tabia nzuri, si ndio?
Shida iko wapi sasa hapo?
Oh. Kumbe ni vile tu mimi wewe mambo yako kuniambia. Yaani wewe kujua mama wangu kidogo tu ndio umegeuza kuwa fimbo ya kunichapia mimi. Vipi kama mimi ningekuwa najua story za maex zako? Tukikaa hapa tunavyopiga story na kukumbushia mlivyokuwa mnagongana huko, ingekuwa imekaa poa sana au?
Umejam.
Ah. Sioni safari yako wallahi tena.
Nini?
Hauna hekima ya kuwa mke wa mtu wewe.
Unajua wanaume ni viumbe fulani hivi, usipoelewa vizuri, unaweza kujikuta kila mahusiano unayopata unayaharibu bila kujua kwamba wewe ndio sababu.
Ukiwa una maana ipi?
Kwanza wanaume huwa hawapendi wanawake wanaowachunguza chunguza muda wote. Na hii iko tofauti sana na sisi. Mwanamke akichunguzwa huwa anachukulia ule kama ni upendo, kwamba wow, mwanaume wangu ananichunguza, ananipenda, ana wivu sana na mimi. Ila kwa wanaume hii ni kero kubwa sana. Na kama mwanamke utaendelea kuwa mfukunyuku sana, ujiandae kuachwa.
Kwani kwa unakuwa ni kero?
Kumuonyesha mwanaume umwamini, utamfanya awaze kweli kukusaliti. Lakini ukimpenda na ukikaa kwenye nafasi yako vizuri, utamfanya aone aibu kukusaliti. Na hata kama akikusaliti, hauwezi kujua. Na hii ni kwa sababu ya heshima aliyoiweka kwako.
Hivi kwa nini wanaume hawawezi kuwa na mwanamke mmoja?
Mimi naona hao ndivyo tu walivyoumbwa, maana hata ukiwaza kwa kina huwezi kupata jibu lililonyooka.
Kwa hiyo hamna namna ya kumfanya mwanaume atulie na wewe tu?
Ipo.
Ipi hiyo?
Ni kupandisha thamani yako kwake na asitamani kukupoteza kabisa.
Naipandishaje sasa?
Msome mwanaume wako ni kitu gani ukikifanya huwa anakuwa happy. Maana hawa viumbe hakuna kitu wanapenda kama utulivu. Na kama kila anapovurugwa wewe ndio tulizo lake, utamfanya kila siku akufikirie kwa namna ya tofauti na mwisho utageuka kuwa ulevi wake. Kila anapokuwa anapitia jambo fulani, basi wewe ndio utakuwa unahitajika. Na ukiona amefikia level hiyo, basi ujue ni wazi kabisa hawezi kuishi bila wewe.
Wewe mambo kakufundisha nani?
Hivi unapata hapo ujasiri wa kuniambia maneno makali kama hayo?
Kwako.
Nini?
Mwanamke gani unaongea kama kikasuku? Bila kufikiria nini unaongea na ujue atakuchukulia vipi mtu unaongea naye.
Tumeanza kushindwa kuheshimiana sasa.
Nusu ya hekima ya mtu ipo kwenye kinywa chake. Jifunze matumizi sahihi ya hicho kimdomo. La sivyo utaharibu mambo mengi sana.
Hivi unajua ni vizuri kijana kama wewe kumiliki chumba chako mwenyewe. Unakuwa uhuru. Sasa kwa mfano nikiamua kukubless saizi, unalia wapi? Hapa ndani au?